Ondoka kunu ushachokwa.
Nifanye hizi. Sasa hela mimi sina sasa. Ah, nichukueni mimi basi nile. Vipi nyie? Kuitwa nakupenda mimi, ndio maana kile kiwanja kile cha Mlingotini. Ile zile eka 12 zile.
Wewe.
Nataka nikupe zile.
Mimi
Imefikia hatua mpaka tunaombaomba mtaani ili watoto wale wanakusema wamekuwa ombaomba kweli.
Usije ukambaa mke mdogo, nitakupiga.
Kanichamba na kanipiga.
Usitake familia yako kanuna mimi mbaya. Siku nitakutwanga. Siku nitakupiga. Siku nitakupiga, mimi napiga wewe.
Nisikia. Ondoka!
Wewe vipi mwanga nini?
Akafika akakukata panga ukafa. Ungeniacha kwenye hali gani mimi mama yako? Au mdogo wako ungemwacha katika hali gani? Nita majaribu au jina nililokupa nimekosea? Unielewa? Mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Utaona kwamba wewe ni mkubwa au mdogo. Huyo mwanaume atarudi kwangu kwa sababu Mungu alinipatia kwa upendo. Wewe ni msungo.
Wewe ndio msungo. Naondoka kwangu.
Hivi Mama Abili, habari za mke mdogo katokea wapi? Akati tunaongea mimi na wewe. Unaona kupigwa?
Naomba unisaidie Mungu wangu, niokoe katika hili janga.
Umetuelekeza baba. Kwa nini huruma? Kwa nini hauna huruma na familia yako baba?
Nitakupiga. Ndio maisha hayo, ndio upigane kama hivyo sasa ule.
Najua sio mara ya kwanza kukuomba. Naomba unisaidie unga nusu tu nikawapikia watoto wangu. Hawajala toka jana.
Mama ameenda kuna harakati zake. Anadaiwa huko mitaani, magengeni na madukani.
Toka. Toka na watoto wako bwana, mimi siwezi na kusaidia. Hii ni biashara dada. Sijaja kutoa msaada.
Najua unanipiga kikipao kwa sababu nampambania mama yangu na wadogo zangu.
Mimi ndo bosi. Alokijua mimi nani? Leo nakuua. Baba yenu yupo chini yangu. Naanza na wewe afu nafuta mama yako.
Usiniue! Usiniue! Hapana baba! Baba! Baba yenu laana!